Majina naitwa Baraka Muharami Baraka. Ni mkazi wa hapa hapa Bagamoyo. Cha kwanza kabisa haikuwa ndoto yangu labda nije kuwa fundi.
Mm.
Nakumbuka 2009
Mhm.
ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuiona sofa live hivi.
Mm.
Nilikuwa naonaga tu kwenye TV. Nilikuwa sijawaza kwamba hivi vitu kumbe vinawezekana kufanyika. Nakumbuka nilikuwa na bla zangu mmoja anaitwa Mwinyi. Kuna sehemu moja hapa Bagamoyo maarufu kwa Wapemba.
Yes.
Huko bondeni ni maarufu kwa Wapemba. Mtu wa kwanza kabisa alikuwa anatengeneza sofa hapa Bagamoyo nzima, kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Ndunguru. Tumeenda pale lengo tu kuuliza shingapi kitu, baada ya kuiona nimeipenda.
Gharama yani.
Basi kuuliza pale, na mawazo yetu yalikuwa tofauti na bei.
Mhm.
Tukajua hapa ni kitu ambacho cha 30,000, na kwa kipindi kile umri pia ulikuwa bado.
Mhm.
Nikauliza shilingi ngapi? Sasa 120,000. Du. Hiyo hela inotajwa pale mimi nilikuwa kwangu ngeni kweli. Sema ni kumbe vitu ambavyo sio vya kawaida kawaida. Ila sasa yule brother zangu nilikuwa naye yule anaitwa Mwinyi akanambia, lakini sasa kwa nini usijifundishe, mbona umri wako bado unaruhusu?
Mhm.
Nikamwambia yani umri unaruhusu kujifundisha kwa kipindi kile.
Umri unaruhusu kujifunza, yeah. Right. Mhm.
Nikamwambia sidhani kama nitakuja kuweza jinsi ilivyotengenezwa hivi. Kwanza sikuamini kama ilikuwa sofa inatengenezwa kwa mikono hivi kawaida.
Mhm.
Nikajua labda kuna chombo maalum ambacho ndio unatengenezea hizi mashine hivi, ndio akili yangu ilikuwa inanituma hivi.
Yeah.
Nililifanyia kazi wazo lake lile. Ila kiukweli sikuwa na matumaini kwamba kuna siku moja na mimi nitakuja niwe natengeneza.
Mm. Na kwa mara ya kwanza wewe sofa ya kwanza kuitengeneza ilikuwa ni sofa ya mitindo ipi au kitanda, sofa, kiti?
Kwa wakati naanza kujifundisha hizi sofa hizi, kwanza vitanda hivi vya sofa vilikuwa bado.
Okay.
Vilikuwa vitanda tu vya kawaida vya mbao hivi. Na kipindi hicho sofa zinazotamba zilikuwa sio hizi. Hizi tunaita boxes, zilikuwa sio hizi.
Mm.
Zilikuwa sofa fulani zile kama unazijua sehemu za kuwekea mikono zinakuwa zinatuna hivi.
Yes, ndio.
Zile sofa, kuna sofa inaitwa butterfly, kuna sofa inaitwa plons, kuna sofa inaitwa mini photopino, kuna sofa inaitwa Y2K. Hizo ndo zilikuwa kwa kipindi hicho, ndo ilikuwa habari ya mjini. Yaani ukiwa na hiyo ndani kwako unaonekana wewe sio wa kawaida yani. Kwa hizo sofa mimi ndo naweza kujifundishia. Hizo sofa nilikuwa najifundisha na mwalimu wangu alikuwa ananifundisha, alikuwa anaitwa Juma Matata. Kwa Wapemba kule ndo nilipoanzia kujifundisha sofa kabla sijaenda Keko. Yaani kabla sijaenda kujifundisha Keko nilikuwa pale kwa Wapemba pale. Ila pia yule mwalimu wangu pale alikuwa anajifundisha, nilipokuwa najifundisha pale, yeye alikuwa kaajiriwa, sio kwamba ndo fundi mkuu pale. Yeye ni fundi mkuu, lakini ile ofisi ilikuwa na mwenyewe, ndo huyo alikuwa anaitwa Ndunguru. Bagamoyo nzima yeye ndo alikuwa anauza sofa kwa kipindi hicho. Kwa maana pale nilikuwa najifundisha pale, lakini alonipokea alikuwa sio fundi Juma, alikuwa Ndunguru.
Okay, na ikakutumia muda gani kutoka ulipoanza kujifunza mpaka kuiva sasa kwamba umeiva? Ilitumia muda kama muda gani?
Mimi muda ambao nimedumu kwenye kujifundisha na yule fundi wangu takriban miaka mitatu.
Miaka 3.
Miaka mitatu hapa Bagamoyo, ila miaka miwili pale Keko Dar es Salaam.
Okay. Kwa jumla miaka 5 ya kujifunza kutengeneza sofa.
Miaka mitano ya kujifundisha kutengeneza.
Mhm.
Ila sio kwamba ndani ya miaka 5 yote ndo nimekuja kuwa fundi, hapana.
Mhm.
Nilikuwa tayari niko vizuri.
Unafanya kazi zingine.
Ila nilibaki na mafundi wangu ndani ya miaka 5.
Mhm. Alright.
Yeah.
Kwa hiyo sofa yako, kitu chako cha kwanza ambacho ulikifanya na kikakulipa katika historia ya maisha yako labda ni kitu gani cha kwa mara ya kwanza? Tunaamini kipo hicho kitu.
Unajua mimi wakati najifundisha ufundi, mimi mwalimu wangu alikuwa anipagi hela.
Mm.
Kwa sababu kwanza nilikuwa mdogo. Cha pili pia nilikuwa sijajua matumizi ya pesa hivi. Kwa maana alikuwa anipi hela, kwa maana kila Jumapili alikuwa ananipa shilingi 2000 kwa ajili ya kununua sabuni.
Basi kwamba bado umechafuka kwenye hizi harakati, kwa hiyo
Siku hiyo inakuwa ya off. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza kabisa mimi nilipata 50,000.
wow.
Kuna mdada huyo mwalimu nilimtengenezea sofa ya watu wawili na ya mtu mmoja. Tena aliniuliza fundi shilingi ngapi, kwa kuwa mimi nilikuwa fundi kweli lakini nilikuwa bado mgeni sijui gharama zake.
Hujui gharama. Yes.
Nikamwambia nunua material mwenyewe.
Mm.
Alafu tutapatana ufundi.
Yes.
Ufundi shilingi ngapi? Hasa kwa kipindi kile na umri niliokuwa nao nikamwambia ufundi utanipa 20,000. Yule dada alistuka, akasema kweli unaweza kutengeneza? Nikamwambia mimi naweza kutengeneza vizuri kabisa. Akanambia sawa, mimi nitakupa hela nzuri zaidi ya hiyo kama utafanya vizuri.
Utafanya vizuri.
Basi nikamtengenezea sofa alizipenda, ndio hiyo butterfly tunaizungumzia.
All right.
Alinipa 50,000. Da, hiyo hela kwa mara ya kwanza ilikuwa ni hela nyingi sana kwangu. Yani ndo mara yangu ya kwanza nashika 50,000, ilikuwa ni hela nyingi sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Muhana Abdurrahmani Magogo, ni mzaliwa wa Tanga lakini ni na muda kidogo nimefikia hapa Bagamoyo. Kwanza nimefurahi kukutana na Fundi Muba. Kwa kipindi kichache ambacho nimekutana naye Fundi Muba, nimepata faida kuu mbili. Mimi ni mpenzi sana wa hivi vitu, lakini nilikuwa nanunua kwa watu tofauti tofauti. Kwa nanunua kitu baada ya muda kinakuwa kina marekebisho, kina matengenezo. Lakini nilipokutana na Fundi Muba akanishauri. Kwanza nafuu ya kwanza niliyoipata kwake ni kunishauri ninunue vitu alafu anitengenezee. Kwanza gharama inakuwa ni nafuu kuliko kwenda kuinunua dukani moja kwa moja. Na wakati anapata nafuu hiyo alikuwa hanitaki pesa mpaka atakapokuwa amekamilisha kazi yangu. Mfano hivi ambavyo tumevikalia hapa tunavyofanyia, katengenezea kwanza mpaka unakamilisha kazi yako umeipenda, ndio unampa pesa yake. Lakini cha pili, vitu vyake vinakuwa ni imara tofauti na vitu vya kwenda vya kununua. Cha tatu ambacho pia ni faraja ni pale unapomwambia sofa yangu hapa sikuipenda, Fundi Muba anaweza akaondoa hicho ambacho hukipenda akatengeneza kwa staili ile ambayo wewe mwenyewe unakuwa unaipenda. Na uzuri wake hatengenezi tu zile ambazo hata kama umeiona kwenye simu, umeiona wapi, kuja mwambie nataka iwe kama hivi, na akitengeneza maana yake ni exactly na hii ambayo wewe umeiona. Hii ndio nafuu kubwa ambayo mimi nafurahi na enjoy kutoka kwa Fundi Muba kwa kipindi ambacho nimekutana naye. Baada ya hapo, kingine ni washauri vijana wa rika letu sisi kama Fundi Muba na kijana mwenzie huyo anayetengeneza naye kujishughulisha. Kama hali imekuwa ni ngumu kama wanavyosema kazi hakuna, lakini Fundi Muba na kijana mwenzie aliyokuwa naye anatengeneza tayari, manake hii ni sehemu ya ajira. Kwanza mimi binafsi kama mdau nimeafikiana nao, lakini nawashauri vijana wengine nao wasikae kusubiria mpaka watakapokuwa wamepata ajira. Wanaweza wakaja wakachukua ujuzi wakafungua maofisi, kwa sababu watu wanaotaka hivi vitu ni wengi. Na ndio maana ukienda kwa fundi unaambiwa siku tatu siku nne, lakini mkiwa wengi maana yake unakwenda unatengeneza unatengeneza unatengeneza. Idea ikishapatikana, wawezeshaji tupo. Hata mimi niko tayari kushirikiana na Fundi Muba kwa namna yoyote tuweze kuwezeshana, ili mradi ofisi yake ifanyeje, ikamilike. Na hilo tunaliweza kwa sababu nguvu hiyo tunayo. Na si yeye tu Fundi Muba, nayo mwenzie na vijana wote, mtu yoyote ambaye anakuwa na idea ya kutengeneza hivi, idea ya kutengeneza vitu, aje kwa Fundi Muba. Pale anapokuwa amekwama Fundi Muba atakuja hapa kwangu, tutashauriana, hata viongozi tutawafuata. Tunao viongozi wa kidini, tunao viongozi wa kiserikali, wanaweza akatusaidia maarifa na kuweka salama vijana wote kufanya kazi kama kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, kazi iendelee.
Kwa jina naitwa Adam Juma, ni fundi wa Bagamoyo Furniture.
Okay, labda kihistoria wewe ulikutana vipi na Fundi Muba?
Fundi Muba mimi nilikuwa simfahamu wala simjui. Sema kuna rafiki yangu nilikuwa nafahamiana naye anaitwa Idi. Hasa rafiki yangu alikuwa na mazoea naye sana, ananiambia kuna bro anafanya kazi za sofa anataka nifundishe. Nikamwambia kana kufundisha mbona fresh, sema kitambo hicho bado nipo shule. Nikamwambia fresh, unatoka shule unaenda kufanya nini? Unaenda unajifunza, jioni unarudi nyumbani fresh. Sasa Idi akatoka anaenda kila siku tukirudi shule, sababu nilikuwa nakaa naye. Akirudi jioni anaenda, kaambia sema nini? Ongea na Bro Muba kwamba mwenyewe nahitaji kufanya nini? Kufanya hiyo kazi. Ananiambia sawa, nitaongea naye. Kweli akaenda akaongea naye, akanambia njoo naye. Siku tumerudi shule, akatoka. Kipindi hicho kwa tunafanya kazi, ofisi ilikuwepo Kosovo. Kuna mtaa unaitwa Kosovo. Ndio ilikuwa ofisi yetu. Pale nikafanya kipindi hicho, naenda shule nikirudi naenda kujifundisha ufundi. Nilikuwa najifundisha masaa mawili au matatu ufundi. Sababu shule nilikuwa natoka saa 8 mpaka nitoka saa 8, saa 9 mpaka saa 9 tunafika nyumbani. Nikimaliza kula na fua, saa 10 utakuta ndo naenda kule kazini kujifunza. Saa 12 au saa 1 tunarudi nyumbani.
Yaani nilikuwa muda ule ule nilikuwa natumia vizuri yani.
Labda mapokezi ya fundi Muba kwako na kuona kwamba unakuja kujifunza kwa part time, kwa maana ya kwamba unakuja kujifunza kwa muda mdogo, ilikuwa vipi? Alikupokeaje?
Cha kwanza aliniambia umekuja dogo unataka kazi kweli au umekuja kupoteza muda? Nikamwambia mimi nataka hiyo fani, naipenda ni kiufupi. Ananiambia kama unaipenda kweli sawa. Sema ananiambia huwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja, shule na ifani.
Yeah. Okay. Lakini ikakutumia muda gani sasa kutoka kipindi hicho ulipokuwa unasoma mpaka kuja sasa kuwa fundi, na sasa hivi tunaona wakati mwingi mnaambatana mkiwa pamoja, ikutumia muda gani mpaka kukava mambo yote yakaisha?
Mimi pale kwa kipindi kile pale nilikuwa shule sababu nilikuwa form 3. Ule mwaka nikakata, nilipoingia form 4 nilipomaliza ndo nikawa sasa naenda kuanzia asubuhi hadi jioni. Yaani ndani ya mwaka mimi nilijua fresh kazi.
Ushauri wangu kwa vijana wenzangu mnaoniangalia sasa hivi, mnaonisikiliza, kwamba sio lazima uajiriwe serikalini, sio lazima uajiriwe kwenye kampuni. Hata ukiwa na fani yako pia ni moja ya ajira. Hata ukiwa na fani yako ni moja ya ajira. Kuna ajira ziko chungu mzima, kuna mafundi welding, kuna ufundi gereji, kuna ufundi furniture, kuna ufundi mekanika, yani kuna ufundi wa aina tofauti. Bado ukiwa unafanya mambo yako yatakaa vizuri, si ajabu kumpita hata huyo alioajiriwa huko serikalini. Kikubwa tu uzingatie nini unafanya, lakini sio lazima uajiriwe serikalini useme kwamba mimi niajiriwe ndo nitakuwa mbora zaidi. Kwa wewe unaotutizama sasa hivi katika chaneli yetu Bagamoyo One, mbali ya kutengenezea furniture zilizokuwa bora, pia inakupa ushauri wewe kama mteja wetu, kama kijana, jinsi gani, aina gani ya sofa unaotakiwa umiliki. Kwa mfano, siku hizi tuna changamoto sana ya vyumba vilivyokuwa vidogo. Kama una chumba kidogo, pia kuna maelekezo na ushauri tunakupa jinsi gani unaweza ukaweka vitu vyako ndani, aidha kitanda, kabati, sofa, bila ya kupoteza mwelekeo. Vitaendelea kupendezesha chumba chako kwa aina gani ya furniture utakayoweka ndani, kwa sababu kwanza kabisa unatakiwa ujue rangi ya ukuta wako na furniture unaotakiwa kuiweka vinaendana vipi. Ila Bagamoyo One Furniture tunakupa ushauri na elimu pia ya kuwa aina gani ya furniture ndani ya chumba chako. Na pia kama unahitaji kwenda kununua sofa sehemu yoyote, huenda hapa Bagamoyo au Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza, Arusha, Tanga. Pia kama unahitaji ushauri kwetu, unaweza ukatupigia simu tukakuelekeza jinsi gani ya sofa unaotakiwa uiweke ndani kwako kulingana na viwango vya ubora, kulingana na viwango ya kitambaa ambacho kimetumika au ni ngozi. Kwa hiyo pia tunatoa huduma ya ushauri ni bila ya malipo ya aina yoyote yale. Kwa wewe unaotutazama sasa hivi, huenda ukawa na swali au unahitaji ushauri, kuwa free. Bagamoyo One tupo kwa ajili yako, tutakushauri, tutakuelekeza jinsi gani ya furniture unaotaka kuiweka ndani. Kwa ushauri zaidi utatupata katika namba 0684 31 27 64. Hapa tunapatikana kwa YouTube, tunapatikana kwa jina la Bagamoyo One Furniture. Yaani Bagamoyo unaandika namba 1 unamalizia furniture. Utatupata YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Huko tunatengeneza, utajionea furniture za aina mbalimbali kama vile vitanda vya sofa, sofa za maofisini, sofa za nyumbani, sofa za roji, pamoja na benchi za hospitali, za ofisi mbalimbali,